Baba Askofu Darlington Kagera, maaskofu mliopo, makasisi, mashemasi, wake za maaskofu, wake za makasisi na mashemasi, wainjilisti, waimbaji na kanisa la Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kabla sijaingia kwenye hotuba fupi, na tamani nichukue dakika chache sana kuwatambulisha wale tulioongozana nao kutoka Tanga. Najua baba maaskofu mtakuwa na nafasi hiyo baadaye. Kwanza tunaye Mama Frida ambaye kwa miaka mingi mmemkosa, na karibu miaka 3 alikuwa huko Misri akiguza mtoto, na sasa Mungu amejalia kijana yule anaendelea vyema. Asanteni kwa sala zenu. Karibu mama.
Yesu asifiwe.
Lakini tunaye pia chaplain wake Elizabeth Kamote.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaye Archdeacon wa Korogwe Canon Aidan Kamote.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia tunaye Archdeacon wa Handeni William Mkeni.
Haleluya.
Pamoja nasi wako madereva wawili ambao naamini saizi wanajipumzisha ili baada ya hapa tuwahi wenzetu walioko kule Kongo. Amen. Ambarikiwe sana. Mungu aendelee kuwatunza. Tunafurahi kuwa nanyi leo na kipekee sana kwa namna ambavyo mmetupendelea mara kadhaa na kwa neema yake Mungu aliyotupa. Waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili ina maneno haya: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tuombe. Mungu wetu, tuko hapa kukushukuru. Tunakushukuru kwa namna ambavyo wingu la mashahidi waliozunguka katika vijiji vya eneo hili, wakati ule kukiwa hata barabara hazipo, wameliweka kanisa lako, na leo wangenyanyuka na kuona umati huu, pengine wangeiona kazi yao haikuwa bure. Wabariki wao, utubariki na sisi uliotuita kwa wakati wetu, tusizembee katika mashindano yaliyoko mbele yetu. Yafungue masikio yetu ya rohoni tukusikie kusema nasi, na tujalie neema yako tuwe watendaji wa neno badala ya kusikia tu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kila mara niliposoma maneno haya nalikumbuka, na hasa kipande kile kinachosema na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Nakumbuka sana enzi zangu za ujana. Sasa hivi nimezeeka kidogo, nikiwa mchezaji namba 8 wa timu ya sekondari Pugu huko Dar es Salaam, lakini nikiwa pia mkimbiaji wa mbio za mita 100 na relay. Nilikuwa mkimbiaji mzuri, siku hizi miguu imechoka. Nilikuwa mchezaji mzuri, nikikulamba chenga hujaanguka, Basi ujue wewe uko vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika mashindano ya UMISETA mwaka mmoja huko Pugu, tukiwa tumekusanyika shule za sekondari za mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, alikuwepo mkimbiaji mmoja mzuri sana akiitwa Kidudu Mtu. Yule bwana siku zote katika mita 100 na mita 200 tulijua yeye ndiye mshindi. Akinyanyuka kisigino chake tarajia kukiona kichogoni, na kama utakuwa na ujasiri wa kumfikia basi wewe pia hujambo. Sasa katika mwaka huo tukiwa tunajiandaa kwa mashindano ya taifa, tuliwekwa kwenye mita 100, wote tunamtazama yeye. Tukaambiwa on your knees kwa Kihangaza, get ready, go. Nimetumia Kihangaza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ile go tukaanza kutimua. Tumekwenda kukaribia mita nusu ya hizo mita 100. Kidudu Mtu akagongana na kijana kutoka Kibaha Sekondari, akadondoka. Alipodondoka akageuka nyuma, kadondokea. Sasa bahati mbaya miguu iko huku tulikotoka, kichwa kiko tunakokwenda. Kwa hiyo anaamka mbio, anapiga kuelekea tulikotoka, na akawa anashangiliwa kweli. Amefika mwanzoni wa tulipoanzia, imewekwa kamba, akafikiri ndio mwisho. Sisi tukaenda, akashinda kijana aliyetoka Minaki Sekondari. Kidudu Mtu hakukata tamaa, wakampigia kelele, we umepotea njia. Akageuza mbio tena mpaka tulipofika. Kidudu Mtu aliyetarajiwa kuwa wa kwanza akawa wa mwisho, lakini hakukosa zawadi, maana alipewa zawadi ya maua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi nilikuwa wa nne, na mimi nilijitahidi, pigieni makofi. Ingawa sikupewa hata maua, lakini na mimi nilijitahidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikapata nafasi ya kuwakilisha mkoa katika riadha mita 100, mashindano yaliyofanyika Mbeya. Kila nikikumbuka kisa kile na kila ninaposoma neno hili na yatazama maisha kama mbio zilizowekwa mbele yetu, mbele kukiwa kuna ahadi ya ushindi. Kila hatua katika maisha ni mbio, kuanzia uko tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa, mpaka unaanza hatua za kukanyaga, mpaka unakwenda unajaribu kuvishwa nguo, mpaka unakwenda unanyanyuka unakuwa kijana, mbio nyingi tu, mpaka unakuwa mzee unaanza kupita tena unakuwa kama mtoto. Ni mbio. Katika mbio hizo za maisha kuna mara nyingi tu twagongana na watu, na katika kugongana huko kuna mara nyingi twadondoka, na wako wanaoanguka, tukinyanyuka amekuwa mdogo hata tofauti hata na alivyokuwa mwanzo. Wako ambao wakinyanyuka anapiga mbio kurudi alikotoka. Wako ambao wakinyanyuka anajiona amepotea njia, anashangiliwa, anapata furaha, anafikiri ni mshindi, kumbe amepotea. Hata kanisa nalo ni kama mbio. Dayosisi ya Kagera ilianza kama riadha vile. Wamishonari wa Church Missionary Society walipofika maeneo haya waliwekeza nguvu kubwa, lakini Uingereza ilipopata shida ya kuchangisha fedha, Church Missionary Society Uingereza wakaondoa nguvu yao, wakakabidhi makanisa yetu kwa wenzetu African Inland Church. Kwa hiyo Uanglikana ukaanza kudidimia maeneo haya hatua kwa hatua. Baadaye Mungu alipogusa nguvu ya wenzetu wa Church Missionary Society kutoka Australia, wakawaza kurudi kuja kusaidia kazi haya maeneo haya. Tulikuwa tayari tumepiga mbio kurudi tulikotoka, hatua nyingi nyuma, hatua nyingi nyuma. Hawakukata tamaa. Australia Church Missionary Society wakabeba jukumu la kuisukuma Injili, na sasa mwaka 1985 katika kikao cha nyumba ya maaskofu, mara baada ya mjadala mrefu huko DVN wa kuimega eneo la Mara kuwa diocese, ikaonekana kwamba diocese ya Mara ndio inayopaswa kwa kweli kuanza. Kagera bado na bado. Kwa nini? Msigano wa ukabila, msigano wa ukabila, kama watu wanaogongana vile. Lakini katika kikao cha nyumba ya maaskofu, baada ya majadiliano, ikaonekana eneo la Kagera ndio linapeleka pesa nyingi DVN kuliko eneo la Mara, pamoja na kusigana kwao kwa makabila yao. Sasa nyumba ikauliza, hivi yupi anapaswa kuanza hapa? Huyu mwenye uwezo fedha, pamoja na kwamba wanavugana vugana, ama huyu ambaye hana uwezo? Maaskofu wakakubaliana wazaliwe wote pamoja. Ukisikiliza hiki kipande unagundua ya kwamba diocese ya Kagera haikuwa imekusudiwa kuwa diocese tangu huko awali na mama yake mzazi DVN, ila mmezaliwa kwa neema na bahati ya Mungu mwenyewe. Na kwa kuzaliwa hivyo basi Mungu akawapa nguvu ya kiajabu kabisa. Wakati Mara amekwenda na nguvu zake na kuzaa Tarime na kuzaa Rorya, ninyi nanyi hamkuchelewa, mkawaleta Biharamulo na Lweru. Mungu awabariki sana. Na tangu hiyo 85 mpaka leo, pamoja na uzazi huo, mmeendelea kuonyesha nguvu ya uwezo wa kutunza watumishi, kutunza askofu wenu. Ana kitambi kuliko hata mimi askofu wenu. Ana gari zuri kuliko hata nililonalo mimi. Wewe bwana wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pungie Mungu mikono kwa uwezo ambao amewajalia Kagera. Na nimepita huko kote, ukitazama majengo yanayojengwa, nilikuwepo pale Kabanga. Ninasema hili si nilihamisha nipeleke Nkogwe. Juzi nikawekwa hapo Ngara mjini, dude lile kubwa kabisa. Na asubuhi nimekuwa hapo naona jengo lile, nikasema Mungu wangu, hivi hawa watu watakaosali wanatoka wapi? Mna majaribu nyie. Na siku zote Mungu anasema nijaribuni kwa kutoa nami nitawaonyesha, sivyo? Mbarikiwe, Mungu aendelee kuwabariki. Kama ambavyo kidudu mtu alianza safari yake akaanguka, na aliporudi hakukata tamaa. Alipoambiwa endelea, aliendelea. Nanyi mmeendelea. Hongereni sana. Nimesikiliza kwaya hapa, mimi huwa napenda sana kuimba. Na hapa niwafundishe kawimbo kadogo. Nitakapoimba, mimi nasema wanangu, mtaitika ndio baba. Mimi nasema wanangu, ndio baba. Mmoja siku zote ni nguvu, ndio baba. Wanangu shirikianeni, ndio baba. Mtayaona mengi, ndio baba. Kiyafanya.
Hayo matokeo mtayaona baadaye. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tumejikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumeyaona makosa, tunawaomba radhi, mtawata usia wako baba. Nimemkumbusha kidogo askofu wa Masasi enzi za ujana wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alipoambiwa utawaona waumini, che! Yupo. Nyimbo hizo za zamani vijana wa sasa hawajui, wazee wamesahau. Nimewakumbusha kidogo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Dayosisi ya Masasi ilitengenezwa na askofu anaitwa Frank Weston. Alikusudia ianze 1924. Ye mwenyewe akafa kabla haijazaliwa. Ikazaliwa mwaka na 26. Kwa hiyo mwakani tuwaalike Masasi kwa maadhimisho ya miaka 100. Na Masasi akazaa South West Tanganyika, akamzaa na Newala, na sasa anaendelea. Ni bibi hasa, lakini hajachoka. Dayosisi ninayotoka ilikusudiwa kuwa dayosisi mwaka 1922, haikuwezekana. Mwaka na 56 wakajaribu, haikuwezekana. Mwaka 63 askofu aliyekuwepo akaamua kutengeneza maaskofu wasaidizi watatu. John Sepeku akampeleka Dar es Salaam, Neli Raso akampeleka Zanzibar, Yohana Lukindo akamweka Magila, ili mwaka na 64 zizaliwe dayosisi tatu haraka. Haikuwezekana. Mwaka 95 Mzee Ramadhani akajaribu tena, haikuwezekana. 98 akajaribu tena, haikuwezekana. 99 akajaribu tena, 2000 tukazaliwa. Kwa nasi tuwaalike tarehe 26 Novemba ya mwaka huu tunatimiza miaka 25. Maadhimisho makuu yatafanyika tarehe 30 Magila Msalabani. Karibuni wale mtakaojaliwa kuja Tanga. Natamani niwabebe wote mkaone kile kilichopo. Lakini nyinyi ukisikiliza hiyo Tanga ni kama kidudu mtu aliyeanguka alafu akaenda akagonga ukuta, akaenda akagonga ukuta, alafu baadaye anakimbia anamwagiwa maua na kwa kuwa naye amezaliwa. Ninyi mmepata bahati mlipofikiriwa, tena si kwa nyinyi wenyewe kuomba, mlipofikiriwa ikawa, na Mungu amewawezesha. Mna kwaya nzuri, mna waimbaji wazuri, mna wachungaji wazuri, mna neema tele, ndizi na kila kitu. Mungu awabariki sana. Lakini kama kidudu mtu alivyogongana na mkimbiaji kutoka Kibaha Sekondari akapiga mweleka, dayosisi hii pia haikuwa rahisi. Mzee Ruhuza alikumbana kumbana na mengi. Kuna nyakati alikata tamaa. Kuna nyakati aliona bora hata tungerudi tu Gibeon. Lakini alisonga mbele na yamewezekana, na hatimaye Nyabubi ameingia naye akakumbwa kumbwa hivyo alivyokumbwa, akafuata mzee Kijanjari naye akakumbwa kumbwa hivyo alivyokumbwa, akaingia Darlington naye amekumbwa kumbwa hivyo alivyokumbwa. Hawakuacha kukimbia katika mbio, wakijua wamewekewa zawadi na Bwana. Na waliokuwa wakiwakumba sio wengine, baadhi yao waumini na baadhi yao makasisi waliowawekea mikono wao wenyewe. Mimi nasema wanangu, siku zote shirikianeni, heshimuni wadogo pamoja na wakubwa, mkiyafanya hayo matokeo mtayaona baadaye. Mungu awatie nguvu wana. Katika maisha ya safari za duniani humu, siku zote tutakumbwa.
Siku zote tutakumbwa. Kidudu mtu angekata tamaa alipoambiwa uko kwenye mstari.